Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Tumesema jana kwamba icon ni chochote unachokiona wapi? Desktop. Kwa sharti isiwe ni nini? Ni background. Mmenielewa? Waweza ukakiona kitu ukafikiria ni icon, kumbe ni kidude kimo kwenye picha ya background. Tumeelewana jamani? Haya. Kumbe tupo sambamba. Mbunge pale hukuweka pale nani? Unaona? Hebu tuwekee.
Tumesha
Sisha kwisha shamaliza.
Agundi lute nimeisha.
kagandisha utaacha sawa.
Basi basi. Liache liache. Haya basi kaweka sawa. Kumbe gundi limemaliza.
Sasa
Usishtuke Fatma.
Naona bwana umepabana, utapita wapi wewe? Na mama mwalimu naona akapabana atapita wapi?
Naam?
Naona umepabana leo utapita wapi?
Tumepambana?
Umebana njia.
Basi ngoja nitasogeza. Nimekuvurugia ni Fatma. Tunaelewa na Bisagina. Hii hapa Bisagina, unaona hii hapa ni icon lakini haina kishale. Hii hapa ni icon ina kishale. Zote ni icon lakini tofauti kwamba hii ina kishale inaitwa nini? Shortcut. Na hii hapa haina kishale itaitwa source. Bas. Tupo pamoja? Haya. Tulisema kwamba operating system zina makabila mengi na makabila yenyewe alhamdulillah tumeshayagusa. Tupo pamoja? Ngoja tuingie moja kwa moja. Kila mmoja hii hapa panaitwa wapi kwanza? Panaitwa nini hapa? Katibu mkuu. Panaitwa nini hapa?
Haiko.
Hapa. Bi Fatma. Taskbar. Uhakikishe umelala baada ya kuyarejea. Na mjue kwamba tunaenda mbio sana ajili ya zile changamoto zilizotupata wapi? Kwenye maonesho. Hii hapa inaitwa taskbar. Nini maana task? Task maana kikazi. Tunaelewana? Task maana yake kazi. Ba ukanda. Kwa hiyo tulikueleza kazi ya taskbar ni nini?
Upande wa kwenye
Kazi yake ni nini?
Nikuonyeshe ulichokifungua.
Inatuonesha vitu tulivyo vifungua, ndio maana ikaitwa taskbar, inaonesha kazi zilizokuwepo hapo zilizofunguliwa. Tupo pamoja? Haya. Hapa panaitwa wapi hapa? Hii inaitwa nini? Tumeelewana? Hii inaitwa start, ili upate start menu. Sote tuingie start. Tuingie. Tumia kompyuta. Chukua mouse. Hamna mouse?
Hajawasha haifungi.
Hajawaka? Ah, kompyuta. Niambie nikuashie, sipate tabu. Si ni ndugu jamani. Upo mbali huko, mimi nipo jirani hapa, si unaniambia tu nikuashie. Sote tuingie hapa. Binya F1. Ah, umeshakuwa fundi nani Bisaki.
Iko nyumbani.
Kabla hata sijamwambia binya F1 amebinya kabisa. Haya. Ya kwenu umenyanyuka?
Bado haijafanya.
Haijanyanyuka bado. Lakini ina load.
Ustazi yangu mechi kishale kinaenda, lakini ndio kwenye hakifanyi.
Na?
Kama iliyopita sijui basi haibinyiziki.
Mouse haifanyi kazi? Eh? Hebu ichomoe nipatie. Ichomoe nipatie. Inafanya?
Inafanya?
Haiendi.
Nipatie.
Ukiangalia.
Sijui jamaa kama atakubali huyu.
Ile mwanzo
Lakini kabisa jana.
au umeiacha.
Sijui kama atakubali. Kweli haifanyi? Haifanyi. Basi tumia hiyo kwanza. Nilinunua haraka haraka na kuondoka kwenda darasani. Inshallah Allah mjalie akubali. Kiwaya kipo wapi ulichokifungua? Ilikuwa imebanwa na kiwaya hivi. Kanipatie. Tuibane kabisa. Haijanyanyuka? Imenyanyuka? Mupo desktop? Mupo desktop? Haya. Sikilizeni sasa. Dogo unikumbushe tukitoka tutoke na hii mouse. Hii hapa ndio inaitwa start menu. Hii hapa ndio inaitwa nini? Start menu. Hiki ni start. Tumeelewana jamani? Haya. Zinatofautiana ya XP na ya nini? Na ya 7. Tupo pamoja? Kwa hiyo usishangae wewe ulioko kwenye XP. Tupo pamoja? Haya, nisikilizeni vizuri. Watu wa XP mnifuatilie vizuri, unisikilize vizuri. Unaona hapa pameandikwa nini? Nyinyi watu wa XP patafuteni palipoandikwa all program. Ni hapo hapo.
Na kwangu ipo hiyo.
Ndio. Tayari eh? Tayari jamani? Pabinye all program. Ni mwalimu binye hapa kwako.
Kwani si umesema
Na waelekeza hao sababu ya kwao ipo tofauti na ile. Na wewe fanya kwenye kompyuta yako. Tayari eh? Bi Fatma, mumeingia all program? Tayari uko all program? Haya. All program maana yake nini? Nini kwa Kiswahili?
Mipango yote.
Mipango yote, tumeelewana? Hapa nisikilizeni. Badala ya kusema application ameita nini? Program. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo kuanzia leo ujue kwamba application inaitwa nini? Program. Mmenielewa lakini? Nani hajanielewa? Tunaenda tunakupa vitu maana tofauti. Tumeelewana jamani? Kila application inaitwa nini? Program. Je, operating system ni program si program? Ndiyo. Kwa nini? Hapana. Kwa nini? Kila mmoja andike kwenye karatasi. Changamkeni. Je, operating system ni program au sio program? Ikiwa ndiyo, tueleze kwa nini. Ikiwa hapana, hali kadhalika tueleze kwa nini.
Hebu rejea tena kidogo.
Je, operating system ni program? Ikiwa ndiyo, tueleze kwa nini. Ikiwa sivyo, tueleze kwa nini. Yaani ujitahidi usitizame hiyo projekta ikagongana na mboni ya jicho linaondoka hivi hivi.
Msikopiane huko jamani.
Basi niambie, mimi sijui swali.
Tumesema program. Je, operating system ni program au si program? Ukijibu ndiyo, toa sababu. Ukijibu hapana, toa sababu. Ndogo, mbona unazungumza? Usifanye hivyo dogo. Badilisheni karatasi.
Bado kidogo.
Mbona muda mkubwa jamani? Swali ndogo tu. Badilisheni karatasi. Bi Khulaifa tumeshafanya test moja. Ah, sio moja, tatu.
Homework
Test hasa darasani. Presentation mbili, ya kwanza ulikuwepo, ya pili ulikuwa hupo. Na mtihani tulifanya juzi. Badilisheni karatasi. Badilishaneni karatasi kabisa. Mnaua muda, mnaua muda, muda haupo. Dogo hutaki. Dogo hataki kumbe. Amesemaje?
Operating system ni program kwa sababu kila application ni operating system
Acha.
na operating system ni program.
Anasema operating system ni program.
Program.
Kwa sababu kila application ni operating system. Sababu hajaipata. Amesemaje?
Operating system naye ni program kwa sababu yeye ndiye mama wa software.
Hata sio sababu. Naam, amesemaje? Dogo.
Operating system ikiwa program.
Ah, ikiwa program huyo ameenda kando, usiendelee, yupo kando.
Au swali nyingine.
Amesema ikiwa yupo kando tayari. Bisakina.
Yeye kajibu huku sio
Sio application, kwa sababu sio application.
Amesema ni operating system.
Basi sio, si tutajibu ndio au sio?
application.
Hiyo kwa nani ya kwa wewe soma alichojibu, usitusomeshe.
Kama hivyo hivyo.
Aya, sio kwa sababu sio application.
Haya, tupe kagonga ukuta, tupe Bisakina.
Ndiyo, kwa sababu wote ni mama.
Hata kidogo. Naam.
Ndiyo, kwa sababu inaunganisha
Hata. Jamani nisikilizeni. Hebu nisikilizeni. Nisikilizeni. Tulikuambia software wamegawanyika mara ngapi?
mara mbili
Nini na nini?
Hardware na
application na
Application na nini? Na operating system tayari.
operating.
Haya, mpaka hapo. Mmenielewa? Na kwa maana nyingine application inaitwa program. Jana tulikuambia operating system ni nini? Ni Ni application. Tumeelewana jamani? Madam operating system ni application, kumbe nayo ni nini? Ni program. Sababu sasa hivi nimeshakueleza kwamba kila application ni nini? Ni program. Sababu gani operating system ni program? Sababu ukisema program ni kana kwamba umesema application. Ni maneno mawili tofauti yanamaanisha kitu kimoja. Tizama leso. Ngoja. Unaona? Unaona hiyo message imekuja? Ni kompyuta amemwambia operating system, jamaa umeme unafanya nini? Unamaliza, mwambie achomeke haraka. Tumeelewana jamani? Hizi ndio message ambazo tulizokueleza kwamba kompyuta atamtuma nani? Operating system. Kwa hiyo operating system yeye ndio ametuletea message hii. Ametumwa na nani? Na kompyuta. Tumeelewana? Si unaona pale tumeandika okay. Tumeelewana? Hapo nikisema okay, namwambia operating system, nikamwambia kompyuta kwamba nimekubali. Tumeelewana? Tupo pamoja. Ndio hayo. Message ikija ujue ameileta nani? Operating system. Kwa kuwa ametumwa na dude. Na wewe unakubali au unakataa kumwambia dude. Tumeelewana jamani? Hivyo hivyo. Nilichomeka nashangaa haisomi umeme. Wakati nimeshaichomeka. So, unaona imeondoka. Imeondoka. Sababu umeme umefanya nini? Umesoma. Haya, tizama hapa. Ili ujue watu, ili ujue kompyuta yako yaingia umeme au hapana, operating system yanakuonesha hapa. Unapaona? Si unakiona hiki kidude? Ni kama cha umeme. Tizama kwenye kompyuta yako, kipo hakipo?
Ipo.
Nyinyi vipi XP?
Kwangu mimi hamna.
Eh?
Kwangu mimi hamna.
Kipo.
Hamna.
Iko kompyuta tunaifanya nini? Ikinyanyuka yanyuka hivi. Iko kompyuta tunaifanya. Ulivyoinyanyua ndio imenyanyuka hivi. Tokea ulivyoiwasha
Ndio toka asubuhi niliwasha.
ikawa hivi.
Katika nilipokuwa natumia hii labda. Sijui kama imeenda kule mbele au vipi.
Itakuwa
Haiko.
kule hakuna kona kule.
Kuna
Hebu tizama hapo, tizama ile kule. Hujaona?
Yaani imechaji.
Huoni hiki kichaji hapa? Hapa ukiona hiki kichaji hapa. Ukiona?
sina kuona ingia na kutoka
Wewe unakiona kule ukioni.
kule nakiona.
Hapa
Basi mimi sijakuuliza kinaingia na kutoka, jibu nilichokizungumza. Umekiona kule? Basi tafuta kwako.
Hakipo.
Yako ni XP.
Sijui kama ndo XP.
Ndiyo.
Hiyo
Si ndio maana tukakwambia ni kwamba zinakuwa zina tofauti kuonesha kwake. Tumeelewana jamani?
inaonyesha
Kwa hiyo nataka uwe unafuatilia zile tofauti ili usije ukafikiria kwamba operating system ni kitu ni kimoja.
inaonyesha kwa wapi sasa?
Na
Ni hii hapa inaonyesha kwa wapi?
hilo ni swali zuri. Hii yetu yaonesha kwa wapi? Tumeelewana jamani? Kwanza, jambo la kwanza, yenu ni desktop, kompyuta yenu ni desktop. Nini maana ya desktop? Ndio mnapekura, tulikuambieni desktop ni hiki kichwa cha kompyuta au kompyuta ya mezani, si ndio tulivyokuambieni? Tumeelewana? Je, yenu inachaja? Kompyuta yenu inachaja?
Eh? Kompyuta yenu hiyo yatumia chaja? Mbona hamjibu? Wapi? Inayo wapi?
Haina.
Unaijua chaja lakini si chaja kama hii ya kompyuta ya laptop. Hiyo nayo haina, ndio maana haisomi. Tumeelewana? Hata ingekuwa Windows 7 iliyokuwemo humo isingeonesha sababu haitumii nini? Chaja. Mumenipata? Hiyo ndio sababu ya kwanza na ya pili kwenu. Ama huyu ni XP. Sasa najibu swali lako. Tujalie wewe ndio ulikuwa unatumia hii, ukauliza kwetu itasoma wapi? Si mmeshajua kwa nini huku isisome? Sababu nyinyi hamtumii nini? Chaja. Tumeelewana? Hii inatumia chaja, kwa nini isisome? Sasa nisikilize. Vitu kama hivi ndio vilivyokuwa vinasababisha na ndio vinavyo, sio ndio vilivyokuwa, ndio vinavyosababisha Bill Gates au anatoa matoleo tofauti. Tumeelewana? Ya kwanza inaonesha, ya kwanza haionyeshi, toleo linalokuja anasema nitaweka na nini na chaja hiyo ioneshe kabisa. Mumenipata? Yaani haya matoleo hayaji hivi hivi, yanakuja ameongeza ongeza baadhi ya vitu havipo kwengine. Mumenielewa? Sijui mumenipata? Bisakina, umepaelewa? Tizama. Wewe ndani kwako ndio unajua hali ya mume wako. Uligusa. Unajua hali ya mume wako, yeye hamiliki zaidi ya dagaa na unga wa sembe. Mwenyezi Mungu amekadiria kwamba awe hivyo, wala hakuonewa. Tumeelewana jamani? Haya. Sasa Jumatatu ukampikia chukuchuku. Mnaijua chukuchuku? Eh? Haya. Jumanne ukaamua kupika chukuchuku lakini umeongeza hiliki. Mmenipata? Ukaja ukagundua kwamba chukuchuku mtu akiongeza hiliki ladha inakuwa nyingine. Kumbe kuanzia leo sitokuja kupika ila nimeweka na nini? Na hiliki. Tumeelewana jamani? Ukaenda enda, baada miezi mitano ukaongeza na nini? Na pilipili manga. Mmenipata? Mchuzi ni lile lile dagaa na chukuchuku, lakini umeongeza vitu. Ukagundua kwamba hivi vilivyoongeza tena, ukaamua kwamba nikipika siku zote nitakuwa napika niongeze chukuchuku na pilipili manga na nini? Na hiliki, hali kadhalika. Tumeelewana jamani? Sasa anachokifanya Bill Gates ni nini? Ni mjanja sio wa kawaida. Na duniani hakuna mjasiriamali mwenye ujanja kama Bill Gates. Na watu wamemsoma Bill Gates ndio wakabadilisha namna yao ya kufanya miradi yao ya ujasiri amali. Anachokifanya ni nini? Si ameziuza hizi operating system akawauzia watu, wamenunua wanatumia, anaranda maofisini. Mnanipata? Aranda yeye mwenyewe au kwa kuwatumia watu, anawakodi watu. Nitakulipa kadha, wewe karande kushoto. Na wewe nitakulipa kadha, karande kulia, pembe zote nne za dunia. Tumeelewana? Uende uwahoji wenye kutumia hizi operating system. Jambo la kwanza, wanapata matatizo gani? Wamenielewa? Wakaranda wakakushanya matatizo. Hicho walichokikushanya tutakiita nini? Ni changamoto ndiyo, lakini ni nini? Data. Tumeelewana jamani? Ni data za changamoto. Mmenipata? Haya, akaorodhesha changamoto zote akaziweka.
Halafu akawatuma siku nyingine, randeni muende muwahoji wanapenda vipi, nini mapendekezo yao mapya, wanataka kitu gani kipatikane. Mmenipata jamani? Operating system ya mwanzo ilikuwa haina sauti, tumeelewana? Sasa hivi wakasema tunataka pia tukifanya kazi zetu tusikilize Qur'ani. Tumeelewana jamani? Anafikiria vipi ataleta sauti. Kwa hiyo kumbe operating system ijayo hizi changamoto zote nitaziondoa na nitaongeza na sauti. Mmenipata? Linatoka toleo, watu wakatangaziwa, ametoa toleo lina sauti. Utatumia tena ambayo haina sauti wakati ipo ina sauti. Mmenipata jamani? Hayo ndio anosababisha mtu au. Kwa hiyo na wewe katika ujasiriamali wako unavoanza, kila baada ya muda mabadiliko yafanye yapatikane. Na mabadiliko kupatikana, unakuwa wasikiliza wateja wako. Ndio maana usipuuze lolote. Tizama, aingia gharama kwenda kukushanya changamoto, anawalipa watu warande maofisini dunia nzima. Umenielewa? Hawa watu wanaranda. Kwa hiyo anajua kwamba toleo lijalo nitaongeza kitu kingine gani. Operating system ilikuwa haionyeshi picha, kompyuta ilikuwa haionyeshi picha. Akaona kwamba watu kuna maharusi na nini, mara hii nitaweka nini picha. Akaja na operating system ina picha. Mmenielewa? Sasa hivyo vitu anavyoviongeza ni application. Mmenielewa? Hivyo vitu anavyoviongeza ni program. Mmenielewa? Nani hajanielewa mpaka leo? Ameongeza program ya picha. Tumeelewana? Jana aliongeza program ya sauti. Wiki ijayo ataongeza program ya video. Tumeelewana jamani? Haya, zikabaki ofisini. Akaanza tena kufikiria, kwa nini itumike ofisini tu? Mara hii itabidi itumike na jikoni. Tumeelewana? Kumbe itabidi nitafute nibuni program ya upishi. Mumenipata jamani? Mumenipata? Program ya upishi akaiweka. Kompyuta zikatumiwa wapi? Jikoni. Nafikiri marais wale kupikiwa kwao jamani ni kompyuta bro. Si tulikuelezeni kwamba imefikia time sasa hivi watu wanataka bwana mkubwa akae, kompyuta ije ifanye nini? Imlishe. Mmenielewa?
Kwa jikoni mimi sijaifahamu hii application ya jiko.
Ya kupika kama ilivyo application ya sauti, tukasikia sauti. Umenielewa? Na wakaweka application itaupika. Inakueleza muda gani chakula kimewiva. Umenielewa? Ikajizima kabisa, jiko likajifanya nini? Likajizima sababu chakula kimefanya nini? Kimewiva. Kikitaka kuungua chakula, tumeelewana? Inapiga sauti. Fia, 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 fia. Unajua kwamba chakula kinafanya nini? Kinataka kuungua. Ina maana niliweka maji kidogo. Mmenipata? Ukaenda ukaongeza maji kabisa. Tumeelewana jamani? Haya, yawezekana ukaweka maji wakati unaanza kupika hivi, ukaweka maji mengi. Yenyewe katiza ikasoma chakula kile ulichokiweka mle na maji. Tumeelewana? Ukaiwasha ikagoma. Tumeelewana? Ukaiwasha yagoma. Ndio.